Afrika na njaa, ukame na mafuriko visababishi tajwa. Kile kinachoendelea barani Afrika kinatajwa na mashirika ya kimataifa kama janga la njaa. Wakati huo mvua za El Nino za msimu jana zikitajwa kuwa kichocheo cha uharibifu mkubwa wa mazao. Pia tatizo la ukame inaarifiwa limesababisha mazao kushindwa kukua na huo kuwa mwanzo mwingine wa njaa katikati ya janga la njaa. Msemaji wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP katika eneo la kusini mwa Afrika, Thompson Phiri, mapema mwezi Oktoba alisema
Crops have failed, livestock has perished, and children are lucky to receive one meal per day.
Mazao yameharibika, mifugo imeangamia na watoto wana bahati ya kupata mlo mmoja kwa siku.
Nchi tano zinazokabiliwa na janga hilo kusini mwa Afrika ni pamoja na Lesotho, Malawi, Namibia, Zambia na Zimbabwe. Kulingana na takwimu za WFP, zaidi ya watu milioni 27 wanakabiliwa na janga la njaa kusini mwa Afrika, kama ambavyo anaeleza Phiri.
A historic drought, the worst food crisis yet,
Ukame wa kihistoria wa mgogoro wa chakula mbaya zaidi tayari umeharibu maisha ya watu zaidi ya milioni 27 katika kanda hiyo, na baadhi ya watoto milioni 21 kusini mwa Afrika wanaotapia mlo.
across the region. Some 21 million children are malnourished.
WFP katikati mwa mwaka huu iliweka wazi kuhitaji msaada wa dola za Kimarekani zisizopungua milioni 400 ili kutatua mgogoro wa njaa kusini mwa Afrika. Baadhi ya mataifa yametafuta namna ya kumfunga paka kengere. Mwezi Septemba mwaka huu, Namibia ilitangaza mpango wake wa kuanza kuwaua wanyama 700 wakiwemo tembo, pundamilia, viboko na nyati ili kuwalisha raia wenye njaa. Pia mwezi Septemba mwaka huu, Zimbabwe nayo ilitangaza mpango wa kuwaua tembo 200 ili kulisha raia wake walioathirika na njaa. Mamlaka ya kiserikali juu ya maendeleo inayojumuisha serikali kutoka pembe ya Afrika, bonde la mto Naili na maziwa makuu ya Afrika IGAD, mwaka huu ripoti yake inasema watu milioni 62.9 sawa na asilimia 25 wanakumbwa na njaa, ikijumuisha mataifa ya Djibouti, Ethiopia, Kenya, Somalia, Sudani Kusini, Sudani na Uganda. Takwimu hizi zikipanda kutoka watu milioni 61.9 mwaka 2023. Pia kwa mujibu wa takwimu za mwaka huu za shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, zaidi ya watu milioni 250 barani Afrika wanakabiliwa na uhaba wa chakula, ambapo watu milioni 60 kati yao wanakabiliwa na njaa kali. Mataifa mbalimbali barani Afrika yamekuwa yakiwahimiza raia wake kutojihusisha na shughuli mbalimbali zinazochangia tatizo la ukame, ikiwa ni pamoja na ukataji wa miti hovyo. Michael Ntakandi ni jina langu.